Hapa ni nani anaongoza kwanza? Nani kwa sura ya juu kabisa? Husni. Hapa Husni.
Amemaliza Qur'an.
Oh, mashallah wamemaliza.
Amemaliza Qur'an, alhamdulillah.
Mashallah. Wanaendelea na hifadhi.
Ndio kwa sababu anasoma form 1, tutarajia inshallah atamaliza form 4, tutaomba wazazi wake wamuingize tahfidhi moja kwa moja. Kabisa basi kuangalia mambo ya
Inshallah kwenye tahfidhi mimi nitashughulika nao. Hao ambao wameenda nitampeleka sehemu ambayo ninasomea mwenyewe.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Kuna heshima pale, atafanya tahfidhi nzuri sana.
Tunashukuru sana.
Wako wawili?
Lakini wengine wako njiani pia wanamaliza. Lakini kwa sasa wao wamemaliza.
Hakuna shida.
Nimesikia tumepata ahadi. Alisimamia kuhifadhi Qur'an. Qur'an sasa ufanye juhudi.
Wako wangapi?
Waliomaliza sasa ni wawili.
Wawili.
Isipokuwa kuna wengine wako karibu kumaliza pia. Kama watatu hivi.
Mimi nitaongea na mudiri wangu kule nijue muda ambao wanachukua wanafunzi.
Mashaallah.
Miaka mingapi?
Una miaka mingapi sasa? Una miaka ngapi?
14.
14. Na wewe? 17. Uko karibu, uko form? Uko form 2 na wewe? Class grade 8. Ukimaliza tunaomba wazazi wao ongeza tahfidhi moja kwa moja. Kwa sababu Qur'an kwa tukifungulia na anasoma.
Itabidi, mashallah, itabidi tuongee na wazazi pia tuweze kuwasaidia, kwa sababu wazazi wengi siku hizi wanang'ang'ania dunia sana.
Mashaallah. Kabisa dunia. Kabisa.
Nafikiri alhamdulillah tuko hapa na ustadhi wetu ambao kwa wale ambao mara nyingi wanatusupport na sisi ambao tunasupport kusaidiana na hawa, nafikiri mnaona neema ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mtu bora katika nyinyi ni yule ambaye amesoma Qur'ani na akasomesha au amejifundisha naye akafundisha. Hapa wanafunzi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anayesoma Qur'ani tokea anatoka nyumbani mpaka anarudi nyumbani, Mwenyezi Mungu anamwekea mabawa ya malaika wanatembea juu yake. Ndio thawabu unazopata. Nyinyi mnaweza kuwa hamjui hilo, lakini ndio thawabu. Ni watu muhimu sana katika safari zote muhimu duniani, ni safari ya kwenda kutafuta ilmu. Utoke nyumbani kwako ukuje hapa, unapata thawabu tofauti na watu wote duniani, hata tofauti na mtu ambaye anaenda hija. Thawabu unayopata kwenda kutafuta ilmu ni kubwa sana, na atakayekurahisishia kuweza kupata thawabu hizo zitakuwa ni mtu ambaye atapata kheri nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mimi kama Muhammad Yarit, naitwa Muhammad Yarit, ni dai, ni shekhe katika Kenya kuanzia 2010 nafanya dawa, lakini sasa hivi nataka tuamue tushike madrasa hii pamoja na wale ambao wako juu. Kuna watu wazima, sio watu wa kusilimu ambao wako juu vile vile, tuweze kushikana na nyinyi. Hata kama mtu atakuwa katika familia ambayo ni maskini, atakuwa ni familia ambayo inajiweza, hatuwezi kuachana. Shekhe wetu Allah amjalie kheri,
Takbir. Allahu Akbar.
kile ambacho analipwa, wallahi wa billahi wa tallahi, kile ambacho analipwa kama mshahara ni pesa kidogo sana ambayo mtu mwingine hawezi kustahimili au kuvumilia. Inahitaji imani. Huwezi kumlipa mtu kwa kusomesha Qur'ani. Qur'ani ni ghali, au sio? Sio kama shule. Qur'ani ni kitu ghali sana. Ni mtu ambaye unatakiwa kumpatia kile ambacho anafikiria kwa akili yake, aseme nipe hii, umpe, kwa sababu hii thamani anayokupatia na kukufundisha wewe ni kitu kikubwa sana. Nataka kwanza, kitu cha kwanza tumuogope Allah, kitu cha pili tumuheshimu anayetufundisha maneno ya la ilaha. Usipokuwa na hiyo heshima, hata unachokisoma haitakuwa na baraka. Kweli uongo? Usijione mdogo ama mkubwa. Heshima inaanza kupitia huyu. Heshima utakayompatia ndio unapata baraka ya wewe kuwa hafidhul Quran in future insha Allah. Sawa eh? Leo nimeongea tuna ndugu yangu mmoja anaitwa Said, akajaribu kutununulia vita juzuu 100. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Semeni amin.
Allahumma amin.
Popote alipo na walioshikana na yeye kwa ajili ya sisi kuweza kupata hizi juzuu amma peke yake. Nilikuwa nimeitishwa juzuu amma, lakini naona kuna vitabu zaidi vinahitajika hapa, au sio?
Kabisa.
Kuna vitabu muhimu ambazo tofauti na hizi juzuu amma zinahitajika hapa. Kuna wale ambao wamemaliza Qur'an wanahitaji hata vitabu vya vile vya kusoma na kalamu, au wanasoma hata nyumbani, zinawezekana, au sio ustadhi? Hizo zitakusaidia nyinyi kama nyinyi, najua kwa sababu tumepitia. Nyinyi wawili mnahitaji zile za kusoma na kalamu kidogo, mpate hata zile makharij vizuri na nini, itawasaidia katika hifadhi yenu. Allah ajalie, mimi nitatilia maanani, nitatilia makini.
Kwa Mungu ajalie haitopita mwezi mmoja, nitajaribu kujikusanya hata kama nitajinyima mimi, tukuje tusaidiane hapa, watu waendelee kusoma Qur'an. Sawa eh?
Inshallah.
Ustadhi, na wewe naomba inshallah hii clip nitaweza kuitumia baadhi ya watu, naombeni inshallah. Wallahi Ustadh Said, alhamdulillah, shukran, unatusaidia akhi katika mambo kidogo kidogo, lakini tunahitaji mtu wa hata kama analipwa mshahara na mtu mwingine, mimi sitaki kujua, nataka tumuongezee ziada ya mshahara. Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa wale ambao wanasikia, naomba tumuongezee ziada. Mimi najua thamani ya Qur'an, nataka tuongezee ziada ya mshahara. Uko na shekhe mwingine mnasaidiana au ustadhi njoo, mashallah.
Mwenzangu na alikuwa ametoka kidogo, nikapigia simu akuja haraka na ameweza kufika hapa.
Hamna taabu. Mashallah. Naam.
Wageni wetu hao wametuletea vizuri inshallah.
Mashallah, karibu. Jina lako? Abdurrahman. Kuna ustadhi mwenzake Abdurrahman. Nafikiri Waislamu kama hatuwezi kuchuma thawabu hizi kupitia hawa mashekhe, ni watu muhimu sana kuliko hata sisi ambao tunaswalisha msikitini ama sisi ambao tunaenda kusilimisha watu. Ni tofauti sana, thawabu zao ni tofauti na sisi. Tusipowashika hawa, hata wale ambao tunawasilimu tutakosa pa kuwapeleka. Hawa wanatustiri sana kuwasomesha wale pamoja na kusomesha watoto wetu. Hawa watoto hata kama wako 50 tu hapa au zaidi ya 50, akitokea tu hata wawili watatu wakakuwa mahafidhul Qur'an, ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora zaidi kuliko dunia na kilichoko ndani yake. Kwa hivyo hizi ni thawabu ambazo tumewaletea kila ambaye atapitia na kufikiria atakayesikiliza, na wale ambao kila siku tunawaambieni hii ni jukumu ambayo ilikuwa si la kwangu, niliachiwa na ndugu yangu kwa sababu alienda Madina kwa ajili ya masomo. Akaniambia, ustadhi, kuna madrasa nilikuwa nashughulikia, nilikuwa nasaidiana kidogo, enda ushikilie pale. Ndio nimekuja kwa niaba yake, haikuwa jukumu langu, sijaanza mimi, ndo mara ya kwanza kufika hapa, lakini kwa shekhe kwa simu kulikuwa kitu kidogo kidogo tunaambia leo kunywa chai, sio pesa ya kusema kwamba ni mshahara, lakini ni kitu kidogo sana ambayo hata haina thamani ya kuizungumzia. Uongo shekhe?
Kabisa.
Kwa hivyo mimi najiona faraja kuona watu wanasoma dini ya Allah, watu wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Naombeni na nyinyi kila tutakachokuja muwafanyie dua kila atakayeingia kwenye mfuko wake kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kusoma. Semeni inshallah. Naombeni tusome Alam Nashrah kwa pamoja. Allah awafungulie wote ambao watasikiliza klipu hii kwa ajili ya kutusaidia sisi. Dua ya watoto ni makbuli inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jambo lingine, iko kile kitabu ambalo ulinitumia kwenye klipu, nataka niwaonyeshe kwa sababu
Basi hii hapa.
ile ulinitumia, nisaidie. Nadhani baada ya kupata juzuu, ustadhi alinitumia picha hii kwa ajili ya hiki kitabu ambacho kinahitajika, na nafikiri kwa wale ambao wanaanza kuanzia qaida, iko na utaratibu mzuri sana wa kuweza kumfahamisha mwanafunzi zaidi namna zile herufi kuzitamka na kuweza, au sio shekhe?
Na kuziunganisha.
Na kuziunganisha kwa sababu ime elaboratiwa vizuri taratibu, herufi baada ya herufi, namna ya Raf, Adam na nini, herufi baada ya herufi, kuliko zile za kuisoma moja kwa moja. Kuna watu hawajafika hiyo. Kwa hivyo kuanzia hii itakuwa ni bora zaidi.
Na kisha mwisho pia kuna hadithi
Clip na nyuma pia kuna kuna hadithi kuna hadithi ambazo ni ndogo ndogo nzuri sana kwa ajili ya watu wa kuanzia na kuhifadhi.
kutoka kwanza.
Mtu anapohifadhi hizi hadithi kidogo atakuwa na msingi wa dini yake, anajua Allah anataka nini kutoka kwake. Nafikiri ni nzuri na bado iko na juzuu, sio?
Na alafu pia kwa watu wa usilimu
Aha, kwa watu wa kusilimu kuna kitabu hiki.
bado washukuru sana.
Nataka watu waiangalie vizuri, ni kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu, au sio? Kwa wale ambao watataka, hii ni mwongozo wenye faida wa sheria za Kiislamu kwa Muislamu mpya. Nafikiri hii nitauliza Adams pale Mombasa anauzaje, kwa sababu sidhani kama Nairobi inapatikana. Lakini
Inapata pale Adams na pale Ngong Road kuna msikiti wa Adams.
Adams Arcade ndio iko, wanauzaje?
Ya, kitabu kinapatikana. Sijui soko leo walinipatia mimi kanisa.
Hii nimeulizia leo, wanauza moja shilingi 300.
Allahu Akbar.
Hii moja 300.
Ndio
Na zinahitajika ngapi?
Watoto 70.
70.
Lakini sasa ngapi wanasoma kaida?
Wanaosoma kaida ni kama 30.
30. Au wengine wote shifika Qur'an, 40 wako kwenye Qur'an. Tunahitaji kama 30 tu.
Kwa hivyo 30 inahitajika kama 30 kwa 300 inakuwa ni 9,000.
9,000. Na pia hapo juu kuna mama, tuna mama watu wazima na wababa na wanawake wako 40.
Naam,
Kwa pia akipata hii itawasaidia.
wako 40. Kwa hivyo 40 na 30 itakuwa 21,000 zote.
Yeah.
Allahu Akbar, hela ndefu, lakini Allah atajalia tutaweza kuipata.
Inshallah.
Hii bei yake sijajua, lakini naomba kwanza tuanze na kimoja ili tusiwapatie pia watu uzito, sawa eh?
Inshallah.
Tuanze na kimoja. Mimi nitaenda kukitafuta hiki, nilikuwa nimeulizia tu nikaambiwa ni shilingi 300 kwa moja, lakini nitajaribu kutafuta mahali ambayo kutakuwa na rahisi zaidi. Kama nitapata nitazileta mimi mwenyewe hapa inshallah, sawa eh? Lakini kikubwa zaidi isikuwe tu tunanunua vitabu kwa ajili ya watoto kusoma wakati mashehe wetu nyumbani watoto wao hawanalala njaa. Hilo halitopendeza, hata sio katika Uislamu, hata sio katika Uislamu. Furaha yao na nguvu wanazopata ndio itawawezesha wao kuendelea kusomesha hawa watoto. Tunaombeni kwanza tuangalie kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Tuanze na viongozi, tuingie kwa wanafunzi, angalau tuweze kuwafurahisha wanafunzi pia pamoja na walimu inshallah. Nafikiri kama kuna jambo utaliongezea pale, mzungumze hata kidogo, mwambie Waislamu umuhimu wa hii ili waweze kutuelewa vizuri inshallah.
Na assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama al-akhi alivyotanguliza, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Katika dini Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema wataawanu 'alal birri wat taqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, saidianeni katika mambo ya kheri na kuogopa Mwenyezi Mungu, wala msisaidiane katika madhambi na kufanyana uadui. Alhamdulillah, hatuwezi sema kwamba hatupati kitu kwa Waislamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ile ihsani ya kazi tunayoifanya ni kubwa.
Mashallah.
Mtu yote akituzidishia kitu si mbaya, lakini alhamdulillah kile tunachopata tunapata, lakini majukumu tulionayo ni makubwa zaidi.
Ndio. Zaidi.
Hawa watoto mashallah wanafanya bidii kusoma, hasa tunapohitaji zaidi hivi vitabu. Kawaida mtoto hata shule hawezi kusoma bila kitabu. Shule vitabu vinanunuliwa. Naona sasa hapa watu wengi wao ni watu wa kusilimu, hapati pengine hana ule muhimu wa kununua kile kitabu watoto wasome. Sasa tunatuma kwa bembeleza. Kwa inshallah mkituletea vitabu itakuwa ni mchango mkubwa sana watoto kufanya nini? Kuwahamasisha kufanya nini? Kusoma. Kwa hiyo tunahitaji vitabu hasa kaida hizi na Qur'an, na kuna vitabu vingine vya hadithi kama tunajitolea kwingine kuwapigia photocopy waletee, tutashukuru sana.
Alafu kama wale ambao mko Saudia mna uwezo wa kutuma tu vitabu moja kwa moja, itakuwa bora zaidi kuliko sisi kuhangaika kwenda madukani. Utakuwa unaweza tu kuweka kwenye ndege ifike Kenya, tutazipokea hata kama zitashuka wapi, tutazifuata, lakini itakuwa ni bora zaidi kwa sababu huko kwenu pengine zinapatikana kwa bei rahisi zaidi kuliko huko Kenya inshallah. Basi inshallah nafikiri tutamalizia hapa, tupande kwa ambao wamesilimu kidogo tu wape salamu, alafu tuondoke. Watoto naombeni radhi sana, nilikuwa natamani angalau hata nikuje na biscuit na juice kidogo, lakini hali kidogo imenisukuma, lakini naahidi hii wiki kama mpaka Ijumaa ama Jumamosi nitakuja na zawadi yenu inshallah, sio kutoka kwa mtu mwingine. Mimi na ustadhi tumetia nia, tutakuja kwa mfuko wetu inshallah. Hilo sitauliza mtu yoyote, lakini nitajitahidi tuje na nyinyi mtufanyie Fatiha. Tunatembea katika barabara, kuna ma accident, kuna mambo mengi, kuna wezi. Allah atuepushe na balaa, au sio? Sheikh, kuna jambo la kuongezea? Basi inshallah, billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kitabu ambao unahitaji zaidi na unahitaji zaidi katika hawa watano wameshamaliza kaida hii tayari, wameshaanza kuwa wametengeneza kama kuonyesha na kusoma zaidi. Kwa kama inshallah utaweza kununua kitabu hiki uletee
Hawa ndio wote ambao wanafunzi wa hapa wote.
wanafunzi wote.
Kwa jumla ni wangapi? Hao ni wakusilimu peke yao, sio? Hapa kuna 24,
Kuna hii kuonyesha na hapa pia unaonyesha hapa
24 ukiongeza 4 28, 28, 12 inakuwa ngapi?
pia kuna
40.
hapa.
Hapa mashaallah, waliosilimu hapa kwa jumla ni watu 40 ambao rejista yao ndio inaona wanahudhuria vizuri ama wengine wanakimbia kimbia.
Kwa jumla ni 40. Wanahudhuria vizuri sana, vizuri sana kabisa.
Mashaallah. Najua mtu akiwa mpya kwa dini kuna uzito wa kutoelewa na nini, lakini nafikiri mmepita hiyo stage, au sio?
Alhamdulillah kabisa.
Sasa hivi Allah ajalie nyinyi watu wazima, na inatakiwa mjitahidi tu. Kunakuwa na ugumu, kunakuwa na uzito, kunakuwa na wale ambao zamani mlikuwa nao, pengine ndugu zenu bado ni Wakristo, wanakuwa na maneno mengi. Inatakiwa subra, au sio? Allah awapatie subra. Na mimi na shekhe nimeamua kuchukua jukumu hili, Allah aniwezeshe, tutakuja kusaidiana hapa inshallah.
Inshallah.
Si mimi nitajitahidi namna ambavyo tutaweza kuwafurahi nyinyi watu wazima, mnahitajika kufurahika na mnahitajika msaada. Mtihani za nyumbani, wengine hata wanaweza wakawa wanakosa kodi za nyumba na nini, wanapitia, au sio? Kwa hivyo inshallah sisi tutajitahidi hata kama ni kusaidia wawili watatu polepole mpaka tufikie wote, lakini kama Allah ataleta nusura yake, tunatamani tuwasaidie wote mara moja, ili hata kama mtu mmoja anawekewa biashara, mwingine anafanyiwa nini.
Inshallah.
Mimi natamani katika akili yangu hiyo vitu natamani, nazungumza haya ili mwingine atakaposikia pengine aseme shekhe, tutasaidiana na wewe, tuende tuwashike wale watu 40 kwa ajili ya wengine kuwawekea kazi.
Mashallah.
Shekhe anawajua zaidi aliye na hali ya chini na aliye hali ya juu anawajua, atakuwa anatuelezea tujue tunaanza na nani, sawa? Nawaambieni kwa wale ambao wanafanya mtihani pale, usiwasumbue, lakini nyinyi ambao mko hapa na mtawapa taarifa wale ambao hawako, ambao wameshaondoka. Sababu mimi ndio nimechelewa kufika, ningekuja mapema tungewapata wote. Tutapanga siku nimpigie ustadhi, kila mmoja akuwepo hapa, sawa? Kuja kama kuja tutabaruku kidogo, tupate hata kinywaji na nini hapa kidogo, tukae wote tuambiane maneno Allah. Hata kila mmoja anaweza akatoa testimony yake namna alivyotoka katika Ukristo, sasa hivi anahisi vipi katika Uislamu, au sio? Ili watu waweze kujua kweli dawa inafika kwa kila mmoja, sawa? Basi naombeni nyinyi muendelee na masomo.
Na kitabu tulichotumia wao ndio wanahitaji hii kitabu.
Hawa ndio wanahitaji hii mwongozo, watu wa kusilimu kwanza.
Ndio wanahitaji hichi.
Nafikiri ndio very vulnerable people wanahitaji hii sana, angalau hata zipatikane hata 10 kwa mwanzo, au sio?
Hapo.
Itakuwa bora, sio?
Naam.
Hii nitaulizia bei yake, sidhani bei yake itakuwa kidogo, labda kuanzia 500 kuendelea,
Ingine itakuwa 500 700. Maana
700, 500 ndio bei zake, lakini afadhali nitaconfirm, nitaenda pale Adams pale Ngong Road nitaulizia.
Mungu
Kama nitashindwa nitapiga simu Mombasa nijue kama inaweza ikapatikana kwa urahisi zaidi.
ndio.
Naomba nitumie picha yake kwenye WhatsApp. Sawa?
Atatumia.
Inshallah. Shukrani inshallah. Poleni kwa usumbufu. Muendelee na masomo yenu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.